Mama amefanya nini wakati ameshinda?
Cha mtu hajawahi kuiba cha mtu. Nani asema kakangu alishamuiba?
Hivyo kwenye kata hii amechukuliwa mwenyekiti wa CCM, amechukuliwa kada wa CCM na balozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwenyekiti wa shina. Mpaka sasa watu hao hatujui wako wapi. Ninyi ni mashahidi, mnamfahamu vizuri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata Itiryo Mriba. Ni mtu ambaye anashirikiana na watu kama matakwa ya katiba ya CCM inavyosema, na ndio maana alipata haki ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, lakini leo hatunaye. Kwa bahati mbaya, wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa mjini, nilipata taarifa ile, nilishaidia na viongozi wangu wengine kwa kuomba msaada ni namna gani tunaweza tukamnusuru ndugu yetu. Lakini kesho yake nilienda mpaka nyumbani, na sikuwa peke yangu, tulienda na viongozi akiwemo hata mbunge. Mwenyekiti ameshiriki kutetea wananchi wake mpaka kaunta ya polisi, anaenda anamdhamini mtu, anamrudisha. Kama kulikuwa na jambo, ni kwa nini hawakumuita basi kiungwana, watu tujue kwamba mwenyekiti wa CCM ana tuhuma fulani, kuliko namna ambavyo wamemchukua halafu wakatuachia sisi taharuki.
Sasa hivi tumefanywa kama digidigi au swara, tunawindwa. Kwa majina ni King Maruko, sina cheo chochote kwenye chama, dogo tu manusura, ila kwa sababu ya mwenyekiti aliyekuwa ametekwa hapa Itiryo alinisaidia. Yani tuseme tu mfano, nilinusurika kwa sababu ya mwenyekiti huyo. Mimi kuna watu walikuja usiku wasiojulikana, nikawa naangalia kwenye CCTV kamera, nikaona watu wakaja wakagonga mlango wakafunguliwa na baa nilikuwa nimelala hapo, sijui nilikuwa nimechorwa, sasa nimelala pale baani, sielewi. Kwa watu walipokuja wakaja wakafunguliwa na mama geto, wakaja wakidai kwamba wanahitaji vyumba kulala. Walipoingia wakaomba kitabu cha kusaini cha wageni, wakapewa, wakaanza kuzunguka nacho. Sasa kufikia kwenye chumba nilichokuwa nimelala, wakadai hichi chumba kifunguliwe. Kwenye kitabu cha wageni hatujaona mteja amesaini, tunaomba hichi chumba kifunguliwe. Hapo hapo nikadakia nikasema, mama geto, hao ni wateja au ni maafisa ukaguzi? Kabla mama geto hajajibu, wakadakia wenyewe kwamba ni wateja. Nikasemaje, wateja wa hivyo siwapendi, sihitaji hela yenu, naombeni muondoke, mama geto siwape chumba. Hawa watu wakadai kwamba Maruko, tuna shida na wewe, fungua mlango. Nikamwambia sifungui. Wakang'ang'ania kutaka kuvunja mlango. Mlango ni wa magirili haya ya chuma, kwa umefungwa komeo zote mbili za ndani. Walishindwa kuvunja, niliwatolea kauli mbaya, wakaondoka. Sasa basi, angalizo, sisi vijana tunavyotaka kupotezwa kama digidigi au swara na tuna viongozi hatupendi.
Sasa kama kweli ni serikali inafanya hivyo, ituonyeshe watu wetu hawa wanapelekwa gereza gani au nchi gani, ili wananchi hawa wasiwe na masikitiko makubwa.
Lakini haya yote yanatendeka, sidhani kama watu hawajui. Kuna baadhi wanajua, lakini wanakaa kimya. Hata kutoa zile taarifa za siri wanashindwa. Likishatokea jambo ndo watu wanakuwa wa kwanza kuzungumza. Jamii yetu inakuwa tabia sana za usiri. Mara nyingi tumekuwa tukitupia lawama jeshi la polisi, lakini hata polisi wakitekeleza majukumu yao bila kuwepo na watu wanaoweza kusimama na kusaidia jeshi la polisi kutoa ukweli, bado ni kazi bure. Tumetokewa na matukio hapa kabla hili tukio la juzi. Wiki iliyopita kuna ng'ombe aliibiwa Kangariani na ikabainika amechinjwa kijiji cha Itiryo.
Wiki iliyofuata ng'ombe ameibiwa, wamekamata wapo Nyankoni, bado ni kata ya Itiryo. Usiku wa kumwamkia Jumapili, raia wangu wawili wametekwa. Jana napokea taarifa kuna mwananchi wangu mwingine naye haonekani. Ameondoka katika mazingira gani hatujui.
Mama zangu shikamoni, tunalingana habari za saizi. Kwa jina naitwa Anna Urio, ni mke wa Peter Magau. Naomba mnisaidie kwa hili. Watoto wangu wananiuliza kama baba yao alishauawa. Naomba mnisaidie. Nipo chini ya miguu yenu. Naomba mnisaidie. Sina cha kujibu watoto wangu. Wanauliza kama baba yao alishauawa, basi watoe maiti wazike. Naomba mnisaidie. Mheshimiwa mbunge, naomba unisaidie kwa hili. Asanteni.
Hatuna cha kuzungumza, maana mimi toka nimekuja kata ya Itiryo, kipindi nimefika hapo nilisikia tukio kwamba kuna mfanyabiashara mmoja ametekwa. Yaani tunaishi kwa wasiwasi sana katika kata hii ya Itiryo. Unatamani hata ukamwambia mkurugenzi bana kule bana ni pagumu sana. Watendaji wenzangu wamezungumza, kiukweli tunafanya katika mazingira ambayo ni magumu sana.
Sasa kama sisi watumishi wa serikali kwa staili hii tutashindwa kufanya maamuzi, kwa sababu katika hayo maamuzi tunapokaa lazima tukae kwenye vikao vya ulinzi na usalama ndani ya kata. Sasa kama kuna watu ambao wanafanya hivyo vitendo wako ndani ya kata ya Itiryo, alafu tunakaa nao vikao kwa kufanya maamuzi makubwa, tutaweza kweli? Na ukiangalia wengi wao, mheshimiwa, sisi ni watu kuja na tunategemewa huko tulikotoka. Sasa kwa vitendo hivi tutafika kweli? Na ili kuwepo na maendeleo ndani ya kata lazima kuwepo na swala la ulinzi na usalama. Wananchi walale kwa amani, pawepo na amani ili maendeleo yaweze kuwepo. Sasa kama watu wanatekwa usiku inasikitisha.
Sasa unaposimama utusaidie, Mliba yuko wapi? Sisi tunataka tujue, na sisi tunakataa uhalifu wa aina yoyote. Sisi Chama cha Mapinduzi hatutetei uhalifu. Hata mimi mnanifahamu, mimi sitetei uhalifu hata siku na moja. Kama akionekana anatuhuma na sisi tujue amekamatiwa kwa tuhuma hizo na yuko mikono salama, sahihi, sisi tuko sawa. Lakini kwa staili aliyekamatwa hatukubaliani nayo. Hata sisi sasa waenezi wa wilaya na wa jimbo la Tarime tuko mikono nyuma, hatuwezi kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi kwa staili hii. Kama mtu ni wa mtu ndio anakamatwa, sisi naomba tu jeshi la polisi, mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama afuatilie.
Nilipokea taarifa kuwa mwenyekiti amekamatwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilitoka nje, nikampigia katibu wa wilaya, nikampigia mheshimiwa Ngicho, nikampigia mheshimiwa Waitara, nikampigia mheshimiwa katibu wa mbunge, nikampigia mheshimiwa Kei na viongozi wengine akiwemo katibu wa CCM kata ya Sirari. Nilipata mawazo mbalimbali, kwa kweli nilisikitika na ilibidi nitoke nyumbani nifuatilie sehemu ya tukio. Nilipofika pale nilikutana na mapolisi walikuwa wameshafika pale, ilikuwa ni saa 9 na dakika. Lakini kwa kweli taarifa hii ilinisikitisha kwa sababu jioni yake tulikuwa mimi na mwenyekiti, na kesho yake ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tumeenda kwenye mkutano wa kumpokea makamu mwenyekiti taifa. Sasa kama kulikuwa kuna shida, kwa nini basi tusingeambiwa kwamba Magau anahitajika au ana shida hii, ili angalau basi aende ajibu tuhuma zake? Wasiwasi wangu, hata mimi kama katibu wa CCM kata ya Itiryo nimebakiwa na wasiwasi kwamba hivi na mimi kwenye mkumbo huo nimo.
John Mwita Ogoma, katibu siasa na uenezi kata ya Nyanungu. Mnayetuona hapa mbele yenu, sisi tunasikitika sana, na ndio maana tumetokea maeneo mbalimbali. Tunasikitika kwa sababu ya mwenyekiti huyu hapatikani ndani ya kata hii ya Itiryo, ametekwa kwa njia ya kutatanisha. Kwa leo inaweza ikawa ni mwenyekiti, lakini kesho ikahamia kwenye uenezi tunayezungumza hapa, na ndiyo tunayeeneza sera ya Chama cha Mapinduzi. Tutasita kusema kwa sababu mwenyekiti huyu hatumuoni.
Binafsi hata mimi nina machungu makali mno. Tarehe 9 saa 8 na dakika 13 nilipigiwa simu na katibu wa tawi la Nyankoni ambaye pia ni jirani na ndugu yangu mwenyekiti wa chama ambaye kwa sasa amechukuliwa. Baada ya kupigiwa simu, nilichokifanya mimi niliwauliza, mmeshatoa taarifa polisi? Maana nilikuwa kwenye harusi huku Masanga kwa Rioba Mrangi. Akaniambia hawana namba ya simu ya polisi. Nikajaribu kupiga simu Nyanungu, simu ikakosa. Nikampigia OCD moja kwa moja, na bahati nzuri alipokea simu, nikampa mrejesho. Lakini nikamuomba kukimbia hapa, na bahati nzuri alikimbia. Ndugu zangu, wakati huo ilipofika saa 11 kasoro na mimi niliondoka huko, nikaja moja kwa moja mpaka hapa kwenye mji huo wa mwenyekiti wa chama. Wakati huo polisi walikuwa wameshafika na wamerudi nyumbani kwao. Lakini wakati tukiwa na mheshimiwa hakimu aliahidi kwamba itakapofika saa 1 watarudi hapa tena kuja kuchukua taarifa sahihi. Ndugu zangu, ilipofika saa 1:30 tulipata taarifa nyingine ya kutekwa mtu mmoja anayeitwa Mwita Gati. Sasa kitu ambacho kilitupelekea kujifikiria sana, Mwita Gati kwa sifa zake nadhani zinajulikana kwa watu wa Itiryo. Lakini sasa Muliba ni kwa nini na yeye? Sasa ikaonekana kwamba baada ya yeye kutekwa, lile lile gari lililokwenda kumteka ndilo lililokuja hapa. Inaonekana kwa dalili kana kwamba Mwita ndiye ameongoza wale watu kwenda kwenye ile familia, kwa maelezo ya awali. Na walisema kwenye familia ile, baada ya kutekwa, walipoondoka na aliyekuwa anafuatilia aliona yule mtu anapandishwa kwenye hiyo gari iliyokuwa imepakiwa sijui kwenye mkuyu, sijui ni ule wa pale, sijui ni huku. Ikawa hivyo. Na baada ya hapo, kwa muda huo, sisi katibu wa chama wa kata hii na viongozi wengine wa chama tulilazimika kufanya kikao kidogo kama kamati ya ulinzi na usalama, kama nani, kamati ya siasa. Tukawa na mambo ya kubaini. Yapo mambo ambayo tulizungumza hatua kwa hatua, lakini mwisho wa siku likasimama mahara kama kauli ya kile kikao. Na hayo siwezi kuyazungumza kwa sababu kama yanaweza kuzungumzwa sehemu nyingine yatazungumzwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie wananchi wa Itiryo, ukumbuke leo kwangu, kesho kwako. Sisi wakati tunaomba ridhaa hii tuliahidi maendeleo. Na maendeleo tuliyoahidi, tuliahidi kwamba ninyi wenyewe mtuunge mkono ili tuweze kuleta maendeleo. Maendeleo ni kubadilika kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Tukizungumza hayo mambo, tuliahidi ulinzi na usalama, tutajitahidi kuhakikisha kwamba kata ya Itiryo inakaa kwa amani. Historia ya Itiryo inaendelea kuwa mbaya, kitu ambacho wakati tunaenda katikati ilikuwa inaenda kurejea. Narudi kusema hivi, watu wa Itiryo, mimi niwaombe, huyu mtu aliyetekwa kwenye hii kata wamekuwa watu watano. Mkumbuke hivyo. Tulipotoka kwa Sere wamekuja hawa, na ukumbuke hivi karibuni kuna mtu mmoja ametekwa hapa karibuni na hajapatikana mpaka leo hii. Sasa chuzi wamechukua watu watatu. Wako watu watano kwenye kata hii. Sasa kuna vinavyotajwa kama kweli kuna mtu anapiga simu na namba hizo zipo na vyombo vya ulinzi na usalama vipo vilivyosomea intelijensia, ni wanakweje watu hao wasishughulikiwe kama ni siasa inakwenda hivyo? Huyu mtu anayehitaji siasa kama ndio ukweli wa Mungu alaaniwe kabisa. Huwezi kupata uongozi kwa kuteka watu. Wananchi hao ndio wameiweka serikali madarakani, na Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia ilani na ndicho kinachosimamia hii serikali. Itakuweje watu wanakuja kutekwa, mwenyekiti wa chama?
Kwa hapa kuna mambo yalizungumzwa hayo, sisi tuachie vyombo, lakini nataka niombe ndugu zangu tukubaliane, moja ni kulinda usalama katika eneo hili. Yaani ujue anafanyiwa kitu gani. Huyu mama mle ndani hawezi kupata usingizi. Yeye unaje mume wako amechukuliwa na watu wasiojulikana, watu wanapoyanga maneno mtaani badala ya kukupa moyo, alafu hujui yuko wapi. Watoto wake ni wadogo sana, mnafahamu Magao. Huyu mama ametoka kujifungua juzi nafikiri. Hata matunzo tu ya kawaida. Yuba alikuwa anabangaiza hapo kwenye usafirishaji, watoto wanakula, uongo kweli? Sasa wanafanyaje? Sisi tunahangaika kutafuta Mliba apatikane kwa usaidizi wa vyombo. Mke wake na watoto wana shida. Hebu jaribu kuvaa huo msalaba, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ndugu zangu, hilo jambo lisikizie kwa mwenzako.
Nilipokuwa nafuatilia walivyotekwa na kwenye familia zao, nikawa najiuliza, hivi nyewe wananchi, nadhani hapo kwenye kata yako Mheshimiwa Diwani, tuanzishe ulinzi shirikishi, kwa sababu kama watu wamekuja wamepaki gari kama kule kwa Mwitagati amefuatwa kule, gari wamepaki tena, wakati wanatoka wakapita kwenye uchochoro. Amesema ni kweli uchochoro ule alipitisha watu, mwenyeji alikuwemo, kwa sababu aliacha ile njia kubwa wakapita kwenye uchochoro, lakini gari walipaki mbali. Hivi mnashindwaje kupiga yowe kwa mtu ambaye amekuja kwako, hana kitambulisho, hana mwenyeji, unakamatwa kama kuku? Hivi inakuwaje hiyo? Maana pale kwa Mwitagati miji ndugu zake ni karibu kabisa, hata kwa Mliba hapa, hata kule kwa yule Maro Isale. Imefika wakati tuchukue hatua ya kuanza kujilinda wenyewe kwanza kabla ya jeshi la polisi kuja. Nyinyi mnasemaje wananchi? Mtu akija nyumbani kwako anajifanya polisi, hana kitambulisho, jihami ndani humo hata na mke wako na watoto wako, piga yowe, majirani wakae sasa kuwasaidia watu. Wala tungeweza kuwakamata. Leo hii kesi ingekuwa tofauti kabisa. Mambo ya siasa tungeondoa na vitu vingine, kwa sababu angekamatwa tungegundua kama ni polisi au sio polisi. Na wasiumize watu wangu. Msitengeneze visasi kwa hizi hoja za hapa. Na mnaweza mkatajwa kwa sababu umesema wewe nitakutafuta kwa mke wako, halafu asubuhi mimi sipo. Sasa unataka mimi nisemeje? Si nitatoa maelezo tu. Bwana alikaa sehemu fulani akasema mimi nakaa vijiweni hapa, siku akiamua atanipoteza. Na mimi kweli nimepotea. Hivi kweli nchi hii unaweza kumpoteza mbunge afu kabaki salama? Kwa hiyo kauli yangu kwenye swala hili, kwa kuwa tumewasiliana na viongozi wale wote waliopigiwa simu za vitisho, tutawapeleka kwenye vyombo husika, na namba za simu zote nimekusanya, nitazipeleka. Nipo tayari kusaidia ushahidi na upelelezi. Watu waliotishiwa wapo, ili serikali waunganishe matukio, na naomba wale ambao wamenipa taarifa wasirudi nyuma, wawe tayari. Lakini la mwisho, tumekubaliana na mkuu wa mkoa na DC, tumeongea leo asubuhi, matukio haya wanayafahamu, lakini wao vyombo vyao vinaendelea kukusanya taarifa. Wakikamilisha taarifa zao, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama vitakuja kwenye kata hii Itiryo kuja kutoa taarifa kwa wananchi. Na kubwa zaidi ni hili ambalo juzi kuamkia tarehe 9 mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itiryo alipotea na mpaka leo kumekuwa na sintofahamu. Sasa wangependa kujua kauli ya serikali kwamba hili ni lini unaweza kuwa tayari kutoa kauli au unashauri nini wananchi kurejesha hali ya amani na utulivu katika kata ya Itiryo, lakini pia katika jimbo la Tarime vijijini. Mheshimiwa DC, karibu sana na wananchi wanakusikiliza.
Na baada ya hapo mara moja tukatoa maelekezo kwa vyombo vya usalama vianze kufanya uchunguzi, kwa sababu hatuwezi kwenda moja kwa moja kabla tujapata majibu. Ni lazima watu wote wahakikishe kwamba usalama wa kila mtu kwanza unaanza kwako mwenyewe, lakini sisi wenyewe tuangalie usalama wetu. Lakini hayo mambo ambayo yanaendelea, hakuna mtu ambaye anampendezesha. Sisi wenyewe anatuumiza sana, kwa sababu kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Na hiyo taarifa baada ya kuipokea, sisi kama serikali, cha kwanza tulituma vyombo viendelee kufanya uchunguzi, na sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Na mimi mwenyewe nimepanga kama nilivyokuambia mbunge, nafikiri hata jana tuliongea, nitakuja kufanya mkutano Itiryo ili tuhakikishe watu wetu wanakuwa salama. Tutaongea na wananchi, na kama tutakuwa tumeshapata majibu, tutatoa majibu ya serikali hapo, lakini pia nitakuja kutoa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo niwape pole sana ndugu zangu wale ambao wamepoteza na ndugu zao, lakini bado tunaendelea kuwatafuta ili sasa tujue wako wapi na waliondoka kwa sababu gani. Yeah.
Basi kiongozi, nakushukuru sana na wananchi wamekusikia, watakusubiri siku ukiwa tayari utatoa taarifa, watakuja kwa wingi kukusikiliza.
Nakushukuru sana na mimi ndio kuwapa pole. Serikali bado iko pamoja nao ili kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inaendelea kuwepo.
Kiongozi, nakushukuru sana, asante, jioni njema.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Kuna jambo nilikuwa nasema hapo nikakata simu.
Niseme na kupongeza wewe na viongozi wengine wote ambao wameshafika hilo eneo kuendelea kushughulikia hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Na kama nilivyosema na mimi nitafika.
Ndio.
Na sasa hivi pamoja kwamba bado sijafika, lakini vyombo vinafanya kazi yake.
Sawa.
Ili tuje tutende haki kwa watu wote. Kwa hiyo hongereni sana kwa viongozi ambao mmeshafika hapa.
Kwanza nakushukuru sana, tunasubiri kwa hamu kauli ya serikali na wananchi tumewasihi watoe nafasi kwa serikali ifanye kazi yake. Wangetamani kurudishiwa ndugu zao wakiwa salama, wakiwa hai, waungane na familia zao. Na kama kuna mtu ana makosa ya kijinai, basi vyombo vile vya kiusalama vya kisheria viweze kuchukua haki na kila mtu aweze kutendewa haki yake.
Sawa sawa. Lakini bado niendelee kuomba wananchi. Halo.
Ndio.
Niendelee kuomba wananchi tuendelee kushirikiana kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua ni nani aliyewachukua.
Ndio.
Yawezekana yuko miongoni mwetu.
Ndio.
Au ni mtu wa kutoka mbali. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kutoa taarifa hasa kwa vyombo vya usalama ambao viko kwenye maeneo yetu, kwa mtu mmoja mmoja au kwa kundi pale ambapo anapata taarifa zozote zile.
Ndio.
Asante sana.
Kwanza nakushukuru wananchi wamekusikia, basi kupitia vyombo vyako, na mimi kama nilivyokuambia nitatoa ushirikiano kwa baadhi ya maeneo ambayo nimeyapata, basi mtaifanyia kazi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Asante kiongozi.